Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli hii pendwa ya kimichezo, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea mchezo wa Azam Confederation Cup ambao unatarajiwa kupigwa Machi 2 mwaka 23 katika uwanja wa Stadium majira ya saa 1, kikosi cha Simba kitakuwa kinashuka dimbani kuwakaribisha African Sport katika mchezo wao wa pili kwa upande wa Azam Confederation Cup baada ya kumaliza michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa ugenini ambapo alikuwa akikaribishwa na Vipers nchini Uganda, ambapo aliweza kupata nafasi ya kuchukua pointi tatu muhimu kutoka katika uwanja wa St Mary's ambapo Vipers alikuwa yuko nyumbani. Kikosi cha Simba kiliweza kurejea Dar es Salaam salama salimini na wakapewa siku moja kwa ajili ya mapumziko na kuweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambayo iko mbele yao. Kikosi cha Simba kinaenda kuanza mchezo wake wa kwanza katika mwezi wa tatu kikiwa kinamkaribisha African Sport kwa upande wa Azam Confederation Cup ambapo kikiwa kimepata matokeo mazuri ya mwisho. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kinaamini kinaendelea kuwa na mentality ambayo wanaamini kwamba wana uwezo wa kushinda mchezo huu, kwa maana mchezo wa kwanza tulishinda, kwa nini huu tushinde? Kwa hiyo ameweka wazi kocha Mgunda kwamba namna gani kikosi kwa kulingana na wachezaji kumekuwa kukionyesha mentality kubwa pamoja na hali pamoja na shauku ya kuhitaji kufanya vizuri katika mchezo huo. Ameweka wazi kikosi na tunaweza kuangazia haraka haraka kikosi cha Simba ambacho kitaanza dhidi ya African Sport katika mchezo wa Azam Confederation Cup ambao unatarajiwa kupigwa Machi 2 mwaka 23 katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 1. Goalkeeper tutamkuta ni Aishi Salum Manula kama kawaida Tanzania 1 ni mchezaji ambaye amekuwa ana kiwango kizuri kwa wazao ambao wamekuwa wameendelea kumaintain zaidi, na tumeona mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata kama goalkeeper mzawa ndani ya nchi yetu. Lakini pia kwa safu ya ulinzi tutamkuta Shomari Kapombe, show me the way, tutamkuta Enoch Inonga, lakini pia Joash Onyango pamoja na Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo katika safu ya ulinzi tutakuta watakuwepo ni wapo viungo wanne, tunasema viungo wa safu ya ulinzi, viungo ambao ni imara, tutamkuta Kapombe, lakini tutamkuta Enoch Inonga, Joash Onyango pamoja na Hussein Zimbwe Junior. Lakini upande wa katikati tunasema dimbani tutakuta wapo viungo wawili hapo, tutakuwa tunazungumzia Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa wako strikers pale kuhakikisha wanawapatia tutakuwa ni defenders ambao wanatia nguvu katika dimba la Simba wanapokuwa na mpira, lakini pia wanapokuwa wamepoteza mpira. Kwa hiyo katikati tutamkuta Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, lakini kwa upande wa mbele tutamkuta Kibu Denisi, tutamkuta Ntibazonkiza pamoja na Chama Clatous, ambapo hawa watakuwa ni safu ya strikers ambao wanapeleka mashambulizi katika upande wa timu pinzani, ambapo watakuwa katika formation ya 3 kwamba mmoja atakuwa pembeni, mmoja pembeni na mwingine yuko katikati kuhakikisha mashambulizi yanakuwa yako vizuri. Kwa hiyo katika formation na au strikers force tutamkuta Sadio Kanouté, nani tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Huku mbele namba 10 tutamkuta atakuwepo Jean Baleke kuhakikisha magoli yanapatikana katika mchezo huu wa dhidi African Sport katika upande wa Azam Confederation Cup ambao wanatarajiwa kupigwa hapo kesho. Kwa hiyo tukitazama kikosi hichi kwa haraka haraka utagundua ni kikosi ambacho hakijapishana sana na kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa mwisho dhidi ya Vipers. Kwa namna gani wanahitaji force ile ile kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika michezo ambayo imekuwa mbele yake, maana ameweka wazi ni namna gani mchezo ulio mbele yao sasa hivi unakuwa na thamani na una determine hali yao kama kikosi kuelekea kumalizika kwa ligi. Ameweka wazi namna gani wanahitaji kuendelea kushinda michezo ambayo iko mbele yao kusudi kuongeza morali na mentality ya wachezaji wetu katika michuano ya klabu bingwa, kwa maana tunahitaji kufika hatua ya robo finali kama tulivyokuwa tukifanya miaka yote. Kwa hiyo kuishia makundi sisi sio ndoto yetu, bali ni sehemu ambayo ni ya mafanikio katika klabu. Amezungumza na kuweka wazi wachezaji ambao wataenda kuikosa mechi hii. Amemzungumzia Kibu Denis ambaye alipata majeraha katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Vipers nchini Uganda na kuweza kutolewa nje dakika 80 huku nafasi yake ikichukuliwa na mchezaji mwingine. Kwa hiyo yale majeraha wameweza kufanya vipimo na dokta mkuu wa kikosi cha Simba ameweka wazi kwamba Dennis Kibu anaweza kupatiwa nafasi ya siku 7 kwa ajili ya mapumziko na kufanya mazoezi mepesi kusudi kuendelea kuongeza fitness kama mchezaji katika upande wa ubora wake, maana mpaka sasa majeraha haya yanategemewa kwenda yakakaa siku 7 kusudi aweze kurudi tena katika utimamu ambao alikuwepo nao mwanzo kabla ya kupata majeraha. Lakini pia mchezaji mwingine ni Augustine Okrah, huyu mchezaji ambaye ameendelea kuwa nje kwa muda mrefu tayari.
Ameweza kujiunga na kikosi kwa ajili ya kuanza mazoezi mepesi, lakini bado hajawa na utimamu ule ambao wa kuwafanya kikosi kama cha Simba kiwe na imani naye kuanzisha mchezo kama wa kesho. Kwa hiyo bado ataendelea kufanya mazoezi mepesi na baada ya kurecover basi atakuwa anaweza kupatiwa nafasi ya kuanza kusudi kuhakikisha anapata nafasi ya kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya mwanzo kabla ya kupata majeraha. Kwa hiyo mpaka sasa utaona namna gani kikosi cha Simba kimekuwa kiko sawa, lakini kwa upande wa substitution tutamkuta Beno Kakolanya, tutamkuta Israel Patrick Mwenda, tutamkuta Kennedy Juma, tutamkuta Joshua yani Nyoni, lakini pia tutamkuta Banda Peter Banda, lakini pia tutamkuta John Raphael Bocco, tutamkuta Moses Phiri pamoja na Habib Kiombo kwa upande wa substitution ambao watakuwepo katika benchi zima la ufundi wa upande wa Simba. Kwa hiyo utaangalia substitution ya Kiombo, substitution ya John Baleke, substitution ya Phiri pamoja na substitution ya Bocco, bado ni namna gani kikosi kimeendelea kuwa kipana, namna gani kikosi kimeendelea kuwa na watu ambao hakitoka fulani hakiingia fulani, bado rate yao haijapishana sana, licha ya kuwa bado hawajaendelea kuwa na wakati mzuri wa kupata matokeo katika michezo ambayo wameendelea kushiriki. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kisha turn on alama notification kusudi uweze kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye.